Pole sana dada.
Niambiwa nisilie.
Pole.
Asante. Kwa nilivyolia, ikafika siku ya sita nikawa bado naokota zile funza huku namficha mwanangu namweka kwenye chumba kingine. Lakini kumbuka nimeharibu masharti. Ilivyofika siku ya saba nikatarajia kumwona mume wangu anaamka, lakini hakuamka tena.
Ina maana siku ya saba unatarajia mume wako kumuona anaamka, anarudi kwenye uhai wake, wewe ukamwona haamki tena. Ilikuwaje?
Ndiyo, hakuamka kwa sababu niliambiwa muda alolala ndo atakuja kuamka. Ule muda ulivyofika hakuamka. Basi nikavumilia, nikasema huenda ataamka kesho. Siku ya nane hiyo ilivyofika siku ya nane pia hakuamka. Nikavumilia hiyo siku ya nane, lakini naona hali inazidi kuwa mbaya, nyumba inanuka. Majirani wanauliza, mbona siku hizi mume wako hatumuoni?
Leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu vingi sana kwenye maisha ambavyo ukivisikia kwa mtu mwingine utashangaa na utajiuliza vinatokeaje na vina ukweli kiasi gani. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia kweli kwenye movement ngumu sana za kimaisha tofauti tofauti, hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Atatuambia ilikuwaje na anaitwa nani mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Dada, habari?
Nzuri za kwako?
Salama kwema.
Kwema, sijui wewe.
Kwanza pole na mikasa ambayo umepitia na changamoto za hapa na pale kwenye maisha. Aha, sasa tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, ilikuwaje mpaka leo hii huko na sisi hapa. Kutoa vitu vyote ambavyo unavyo kwenye moyo wako vimekusibu, imradi tu mambo yawe huru zaidi.
Kwa jina naitwa Baby James, ni mkazi wa Mara. Mimi nishagawahi kuolewa. Nilikuwa naishi na Tarime.
Mara sehemu gani?
Au na kijiji pia.
Kijiji pia kama kuna watu hapo wanaweza kukumbuka labda.
Sawa, ni Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Mlito. Nilivyofikisha miaka 16 niliolewa. Niliolewa na mume wangu. Tulikuwa tunapendana sana. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo tena duniani. Tuliishi kwa upendo na mume wangu. Sisemi kama tulikuwa matajiri sana, ila tulikuwa na uhakika wa kula, kuvaa tunavyotaka, kubadilisha mboga. Hivyo yani, tulikuwa na maisha mazuri kiufupi.
Maisha ya kawaida kama ya kila Mtanzania.
Ndiyo. Sasa tumeishi na mume wangu, tumebahatika kuzaa mtoto mmoja. Kaenda kama nimekaa naye muda kama miaka 6. Sasa mume wangu siku moja alienda kwa mganga bila mimi kujua. Aliniaga, hakuniambia anaenda wapi. Alivyoondoka baadaye alirudi jioni. Nikampokea, umeshindaje salama, lakini alikuwa amepoa. Nikamuuliza, mbona sio kawaida yako? Akaniambia, mke wangu, kuna kitu naomba unisaidie. Nikamuuliza, ni kitu gani unachotaka mimi nikusaidie? Akaniambia kuna sehemu ameenda ila amepewa sharti. Nikamuuliza, sehemu gani hiyo uloenda? Kwanza aliniomba nikubali, yani nimwahidi kama atamsaidia kabla hajaniambia shida yake. Basi nikamwahidi kwa kuwa nampenda mume wangu, natamani nimsaidie kwa kila njia, nimfurahishe yeye. Basi nikamwambia nitakusaidia. Akaniambia, mke wangu, mimi leo nimeenda kwa mganga, lakini mganga ameniambia, mimi nimemwambia nataka mali, yeye ameniambia lazima niwe na mke. Nimemwambia nina mke.
Ila amesema inatakiwa twende na wewe kule kwa mganga. Mimi ni Mkristo, mambo ya waganga waganga wapi na wapi. Nikamwambia hamna mume wangu, mimi siwezi kwenda huko. Akaniambia kumbuka umeniahidi kabla ya kukwambia shida yangu. Ina maana unavunja ahadi yangu mimi na wewe. Na alikuwa akinibembeleza sana. Kwa hiyo kwa hali ya kibinadamu na vile nampenda mume wangu ikabidi nikubali. Nikamwambia sawa, nitakusaidia. Kesho yake tukaenda kwa mganga. Tulivyoenda kwa mganga, mganga aliniambia kuwa ili mume wako apate mali nakupa dawa.
Kwa mganga huko ni sehemu gani, maeneo gani?
Ni huko huko Mara,
Hicho hicho.
hamna, ni wilaya nyingine, ni vijiji vya ndani ndani huko, jina hadi sio, nimeshasahau kiukweli jina. Maana kuna vitu vingine mtu unapitia ambavyo utamani uvikumbuke kwenye maisha yako.
Endelee. Baada ya kufika mganga akawa anakuambia.
Mganga aliniambia ili mume wako apate mali kuna dawa inatakiwa nikupe, umwekee kwenye chakula. Ukimwekea kwenye chakula atazima. Nikamuuliza atazima? Yaani anazimia afu anaamka au? Ananiambia anakufa ndani ya siku 7. Kiukweli nilishtuka sana. Nilikuwa naogopa. Je, mume wangu akifa asiporudi? Akaniambia usiogope, mbona ni wengi nimewasaidia. Basi na mume wangu akawa ananiomba pale, ikabidi nikubali.
Ina maana hilo sharti mume wako alikubali afe ndani ya siku 7 ili pesa zije.
Ndiyo alikubali, alikuwa amekubali. Na maana yeye toka mwanzo alivyoenda alielekezwa, ndio maana alikuja kunichukua na mimi. Kwa hiyo yule mganga alivyotupatia ile dawa akaniambia nikimwekea mume wangu kwenye chakula akila atazima, yani atakufa ndani ya siku 7. Alafu ataanza kuoza. Anatoka funza, afu mimi zile funza naokota natia kwenye begi ili zisitawanyike. Alafu pia yani nisihuzunike, niwe na furaha. Yani niishi kama maisha ya kawaida tu, nisiwe na huzuni, nisilie kwa vile nitakavyokuwa namuona mume wangu. Alafu pia akasema mtu yoyote hatakiwi kujua. Basi tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani tukashauriana na mume wangu, kwa sababu nilikuwa na mtoto mmoja. Huyu mtoto akasema inabidi tumpeleke kwa ndugu zetu ili akae huko ndani ya siku 7. Alafu jambo likiisha tukamchukue. Basi tukakubaliana tukampeleka. Tulivyotoka huko tukarudi nyumbani. Ndio nikachukua lile dawa nikamwekea kwenye chakula akala. Alipokula aliingia kulala, ndo hakuamka tena. Basi huo usiku ukaisha, na niliambiwa niwe nalala naye, japo nilikuwa naogopa, lakini ningefanya nini? Alikuwa toka mwanzo nimekubali. Kwa hiyo hiyo siku ya kwanza ikaisha, ya pili ndo yani nilishangaa mbona huyu amewahi kuoza hivi. Hiyo siku ya pili akawa anatoka hayo mafunza, na yaogopa hata kuyashika, hata kuyangalia pia sitamani. Lakini kumbuka niliambiwa haitakiwi nihuzunike, niwe na furaha. Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo kuwa na furaha, naokota hayo mafunza. Basi hivyo ikawa imefika siku ya 4, nyumbani wakapiga simu Wakasema mtoto wenu huku analia, anataka arudi kwao kwa sababu huku sisi hajatuzoea. Basi sikuwa na jinsi ya kufanya, wakamleta wakaondoka. Walivyoondoka, mwanangu alibaki anauliza, mama, baba yuko wapi? Sikuwa na majibu ya kumjibu mtoto wangu, kwa sababu pia kumuogopea naogopa, kumwambia ukweli pia naogopa, kwa sababu ni mtoto mdogo, anaweza akaambia watu au atashtuka sana.
Mtoto alikipindishwa na umri miaka mingapi? Kwamba ana utambuzi wa kutambua kitu fulani.
Ndiyo, alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo nikawa namwambia babako atakuja, lakini vile alivyokuwa ananiuliza mama, baba, namtaka baba, nikajikuta nasahau masharti ya mganga. Nikaanza kulia, namkumbatia mwanangu, tunalia wote, yeye haelewi mimi nalia nini. Nikawa nimesahau kuwa
Pole sana dada.
niambiwa nisilie.
Pole.
Asante. Kwa nilivyolia, ikafika siku ya 6, nikawa bado naokota zile funza huku namficha mwanangu, namweka kwenye chumba kingine, lakini kumbuka nimeharibu masharti. Ilivyofika siku ya 7 nikatarajia kumwona mume wangu anaamka, lakini hakuamka tena.
Ina maana siku ya 7 unatarajia mume wako kumuona anaamka, anarudi kwenye uhai wake, wewe ukamwona haamki tena. Ilikuwaje?
Ndiyo, hakuamka kwa sababu niliambiwa muda alolala ndo atakuja kuamka. Ule muda ulivyofika hakuamka. Basi nikavumilia, nikasema huenda ataamka kesho. Siku ya 8 hiyo ilivyofika siku ya 8 pia hakuamka. Nikavumilia hiyo siku ya 8, lakini naona hali inazidi kuwa mbaya, nyumba inanuka. Majirani wanauliza, mbona siku hizi mume wako hatumuoni? Naogopa kuambia. Basi ikabidi nikatoa taarifa kwa ndugu zake, nikawa nawaelezea hali halisi ilivyotokea, lakini hawakuniamini.
Au kutaka labda kurudi kwa mtaalamu, kwa huyo mganga wake mume wako, kwamba labda bwana, mbona siku 7 imepitiliza, kwa sababu siri ndio ulikuwa unaijua wewe. Kwa nini ukwenda tena kule au ulienda?
Sikwenda kwa sababu alisema nikikosea masharti ndo mume wangu haamki tena. Ndo maana sikwenda. Kwa nilivyoona siku ya ngapi hiyo mume wangu haamki, ikabidi niwaambie ndugu zake. Walikuja kweli nyumbani, lakini hamna alonielewa zaidi ya kusema mimi ni muuaji. Kama ndugu yao amekufa, kwa nini sikuambia mapema? Nimekaa naye hadi ameoza, hatamaniki ukimwangalia hadi hutaki kurudisha jicho. Basi wakawa wamenisusia pale maiti ya mume wangu. Nikashindwa nitafanya pia, na kwa mume wangu hawanielewi. Walikuwa wanasema ni tamaa zangu, ndio maana yani mimi ndo nimemshawishi mume wangu kufanya hivyo, lakini sio mimi. Nilivyokataa wakanisusia, nikabaki na maiti ndani, wananiambia sisi tunamtaka mzima, huyu alokufa ni wa kwako. Ndo nikawa nimeenda serikali za mtaa, nikatoa taarifa, ndio wakaanza process, wakaenda kwa ndugu zake na mume wangu, wakaongea nao, wakawaambia kumbuka huyu amekufa, hata mkisusa hawezi akarudi. Wakawa wameongea nao wakakubali, wakaja wakachukua maiti wakazika. Lakini Walisema wanitambui tena kama mkamwana wao kwa sababu nimemuua mtoto wao, lakini ni kitu ambacho sijafanya. Nilikuwa nakataa, hamna anayeniamini. Kwa wakawa wamenifukuza, wakaniambia sina kitu kingine pale, kilichobakia ni walinifukuza hivi nilivyo na nguo zangu tu. Mwanangu walimchukua, wakasema na mtoto yule pia sio mtoto wangu tena. Yaani nisahau kuhusu wao kama nishagawahi kuwa na mahusiano nao.
Ina maana kuna mali zozote ambazo ulitengeneza wewe na mume wako?
Walichukua zote, hamna walichoniachia. Yaani walichoacha ni nguo tu, nguo zangu. Vingine vyote walichukua. Walichukua kiwanja na nyumba pia ambayo tulikuwa tumejenga na mume wangu walichukua. Wakasema mimi ni muuaji, nimemuua mtoto wao, kwa hiyo hawawezi wakaniachia kitu chochote, niondoke, hawanitambui. Nilivyojaribu kwenda kwetu pia walinitenga. Wakasema
Nyumbani pia uliwaambia matatizo yote yaliyotokea na hiyo siri ambayo uliibeba?
ndio, nilimwambia, lakini hamna aliyokuwa anaamini. Baba haamini, mama pia, japo alikuwa ananihurumia kidogo, lakini asingeweza kunisaidia kitu chochote zaidi. Aliniambia tu, nitakuombea huku utakapoenda uwe salama mwanangu, sina msaada juu yako. Kwa ndo ikawa hivyo mpaka leo nipo huku.
Sasa baada ya hapo, yaani nilikuwa nataka tufahamu kwa akili tu ya kawaida ya kibinadamu, haukutamani kwamba labda uende kumwambia bwana yule mtaalamu aliyofanya hivyo kwamba imeshindikana kitu fulani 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 nilikosea, kwamba kulikuwa hakuna njia mbadala ya kusema labda mume wako arudi?
Hamna, haikuwepo. Afu pia nilijikuta namchukia sana yule mganga kwa sababu yeye ndo amesababisha mume wangu amekufa. Sikutamani tena niongee naye, niliomba tu Mungu atanilipizia kisasi changu. Japo ndo hivyo nikawa nimempoteza mume wangu, hayupo tena duniani.
Jamii ilikuchukuliaje baada ya kuona labda harufu ilikuwa ni kali sana? Majirani walikuwa wanasemaje na walikuchukuliaje baada ya taarifa hizo kutoka kwamba bwana umekaa na maiti siku 7 mpaka 8 na hukuwa unasema chochote kuhusiana na taarifa hizo?
Waliniona mimi ni mtu wa ajabu kwa sababu walikuwa wananiuliza toka siku ya kwanza hiyo mume wangu alivyozima, ya pili, ya tatu, wakawa wananiuliza kwa sababu mume wangu alikuwa na ule ucheshi, akiamka anasalimiana na majirani. Wakawa wananiuliza, mama Esther, mbona mume wako siku hizi hatumuoni? Nikamwambia mume wangu katoka kidogo, ila muda sio mrefu atarudi. Nikawa nategemea siku 4 zikiisha mume wangu ataamka, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida, kwa sababu yule mganga alisema yale mafunzo ninayookota ndo hela zenyewe, na maana mume wangu akiamka zile ndo zinabadilika zinakuwa hela. Kwa hiyo nikawa nawapa moyo, naambia mbona mume wangu yupo, sema katoka kidogo kaenda kusalimia, sijui na wadanganya tu ili siku ziende.
Haya, zile funza siku ya kwanza pili ulikuwa unaokota unaweka kwenye, ulikuwa unaweka kwenye nini?
Kwa naweka kwenye begi.
Kwenye begi. Haya, ulikuwa unaona zinabadilika kweli zinakuwa hela au zilikuwa bado zipo kwenye hali ya ufunza?
Zilikuwa tu kwenye hali ya ufunza, make yule mganga alisema mpaka hizo siku 7 ziishe ndo zibadilike kuwa hela, kwa sababu zisingebadilika nusu.
Ndoto ya mume wako ilikuwa ni kuwa bilionea.
Yeah, yani ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana. Alikuwa ananiambia, mke wangu, natamani niwe na hela, mwanangu asome shule nzuri, na wewe pia uwe na maisha mazuri mke wangu, tuwe na nyumba yetu nzuri, Ya kisasa, niwasaidie pia na ndugu zangu. Lakini ndio hivyo, alipita njia ambayo sio sahihi, akawa amepoteza maisha.
Chanzo ina maana wewe ungevumilia na kutokulia kama mganga alivyokuambia, usione huruma, usilie, usifanyaje, usihuzunike kuhusiana na kama amekufa, uwe tu na furaha kwamba huyo mtu yupo. Unajisi ni mkosaji kwenye hiko kifo? Kwa mfano ndugu wanakulaumu wote pande mbili, familia yako na familia ya mume wako.
Ndiyo, najihisi mimi ni muuaji kwa sababu nilishindwa kuvumilia nikalia.